Kwa mwaka mmoja miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tunakuona uko karibu sana na Too Much Money. Hata kwenye baadhi ya events zao na nini, kwenye party zao lazima uwepo.
Hata juzi.
No, usiseme hata juzi. Lakini kwenye baadhi ya matamasha hivi karibuni hatukuoni kabisa, na hata ukienda kwenye sehemu hata hapa hatuoni member wote wa Too Much Money. Kuna namna yote ambayo mmeanza sasa kama mnakaa mbali na Too Much Money, hata kwenye event ukuwepo, hata ile la juzi la Simba ukuwepo mzee wangu. Mimi nilikuwepo pale.
Okay.
Tuambie nini ambacho kinaendelea kati yao na Too Much Money?
Okay, Ijumaa event ya Simba ilikuwa Jumamosi au ilikuwa Jumapili?
Kwa Jumamosi, Simba Day kwa Jumapili.
Ilikuwa Jumamosi.
Wewe yani tukio lilikuwa Jumamosi, kesho kuamkia kesho Jumapili.
Ilikuwa ni Jumamosi ambayo Ijumaa tulikuwa tuna party pale Vunja Bei.
Yes.
Nilikuwepo pale. Alafu Jumamosi siku ya Simba Day yenyewe uwanjani sikuwepo. Alafu usiku wa ile ile siku ile tulienda, yani Too Much Money walikuwa wameandaa show, tulifanya kidimbwi. Sasa niko nao, ina maana
Wewe uko under Too Much Money.
sio yani kama lebo.
Yes.
Bado yani hiyo itakuja kuongelewa muda wake bado. Too Much Money watakuja kuambia kama wana msanii anaitwa Baddest.
Okay, sasa mimi nataka kujua kutoka kwako, wewe management yako inaitwaje?
Mwalo mwalo.
Baddest, tuko na wewe, lazima tupate baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji. Wewe ni Whozu, ni mshikaji wako karibu. Yes. Ambayo Whozu pia na S2kizzy ni watu wa karibu sana. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavisikia kuhusu wewe pamoja na S2kizzy kuhusiana na kuzinguana, kuhusiana na mambo ya madem, hivyo vikaenda viral sana kwamba kuna mtoto mnamgombania nini, vitu vikasikika vingi, yani tueni si nini. Sasa tuko na Baddest leo. Hebu just weke ile clear kwanza.
Mimi sijaisikia.
Ushawahi kudeti na Tueni?
Naam?
Tueni.
Umeshawahi kudeti na Tueni?
Ndio.
Umeshawahi au una date naye?
Mpaka sasa upo naye kwenye mahusiano?
Katae tu kwenye mitandao mwanangu.
Hebu rudia swali.
Una date naye au ulishawahi kudate naye? It means unaendelea naye au ushaachana naye?
Rudia tena swali.
Ala.
Ni mtu fulani hivi. Jamaa fulani hivi Mnyamwezi mtu fulani.
Mbona inasemekana kwamba Whozu ni snitch kwako na amekuwa kusnitch sana mara nyingi kwenye mahusiano yako kati yako wewe na Tueni?
Sijaisikia.
Eh?
Sijaisikia.
Hapana, last time nimefanya interview na wewe ukasema
Sijaisikia yani Whozu ni snitch.
Okay, twende kwenye swali letu la Tueni. Una date naye, uko naye mpaka sasa hivi ushaachana naye?
Ngoma letu inaitwa Kula Bia. Linatoka leo saa 1 kamili. Kwa nenda pale kwenye goma letu la Kula Bia upate muziki mzuri kabisa kutoka Vigezo Music.
Okay, sawa. Tupate comment kuhusiana na sawa, Zombie yuko Dubai sasa hivi na baadhi ya wasanii, yes, umeona anajaribu kutengeneza mambo na wasanii kutoka Marekani na vitu kama hivyo.
Nimeona pia, yeah, nimeona anazidi kupasua anga, anazidi kutoboa.
Yeah, kupasua. Yes. Mtu unamzungumziaje Whozu? Ni mtu ambaye umefanya naye kazi pia.
Whozu Zombie.
I mean S2kizzy Zombie. Sorry. Sorry. Twende.
S2kizzy mwanangu sana, yani anafanya movement kubwa sana.
Okay.
Yeah.
unahisi Kula Bia ni ngoma ambayo itaenda kucompete na ngoma ambazo pia zimeenda viral sasa hivi.
Kama bia tamu.
Linaondoka kama lilivyo. Bana, Kula Bia ni goma kali kali sana, watu walizingatie. Bia tamu pia ni goma kali, watu wazingatie. Cha msingi wa enjoy muziki.
Tunaweza kupata kionjo kidogo?
Wanangu wasogee hapa Kwa sababu goma tunaenda kukutana nao duniani sasa hivi.
Njoni hapa wanangu. Mwekeni mliomshirikisha akae katikati hapo.
Ngoma tunaenda kukutana nao duniani.
Mnaanza nani kaanza kwanza?
Naanza Baddest kwenye remix, yeah.
Ah, basi. Huo mwanangu.
Yeah, basi wao hata tuisikilize kidogo hata kwenye simu.
Sasa kule si copyright.
Hapa hapa twenzetu yani akapela kidogo.
Kwenye simu kuna mistari mingi kichwani mjomba.
Chorus tu fresh. Chorus itakuwa
Chorus ni kula bia tu. Kula bia, kula bia, kula bia, kula bia.
Kula bia, kula bia, kula bia, kula bia, kula bia, kula bia, kula bia.
Kula bia, kula bia, kula bia, kula bia, kula bia. Kama umelewa basi panda kwenye kiti. T T T T T. Okay, tikisa matikiti. T T T T T. I'm sorry mudumu. Nioneshe toilet na smoking room. Nanukia perfume. Ukitaka nichukue nikumbatie nijoa.
Hongera sana, moja kati ya wasanii ambao pia pendwa kabisa na watoto wa kike ni pamoja na Baddest.
Nashukuru Mungu.
Okay. Sawa, the whole idea umesema wewe ndio ulikuja nayo sana, Kula Bia, au sio? Kwa nini ulipendekeza ngoma na Kula Bia, Kula Bia I mean?
Yani mimi ni kwamba ni ngoma ambayo nilikuwa nimeisikia club kwanza kwa mara ya kwanza. Ni wanangu kwanza, kitu cha kwanza. Lakini kuna sehemu moja, kuna siku tulikuwa tumeenda kwenye party moja, nikaisikia kama miezi miwili iliyopita hivi, miezi miwili nikaisikia ile Kula Bia.
Nikasema kali sana goma. Kuja kusikia ndo nakuja kusikia mbona goma la wanao. Kwa hiyo baadaye kumbe wanangu kabisa. Hebu ngoja niingize na mimi verse yangu isiwe kesi. Lakini ilikuwa imetoka muda mrefu. Hata hiyo video ilikuwa imetoka muda mrefu. Yaani hiyo kula bia ya kwao ya kwanza ina miezi kama mitatu YouTube au minne. Kwa hiyo ukija hapo kwenye hii remix ndo ambayo inatolewa leo. Sio kwamba remix ilikuwa ishatoka, remix ndo naitoa leo. Ila nanili yake ilikuwa ishatoka muda mrefu.
Huoni kwamba mashabiki wa mziki wakisikia kula bia ya washikaji wanaweza wakahisi kama mnataka kutembelea upepo wa Marioo?
Hapana, sio kitu cha ukweli kwa sababu mtu yote atakayesikia kula bia na bia tamu ni ngoma mbili ambazo kwanza hazifanani sana, na pili sio kitu cha ajabu kuona kuna idea iliimbwa, pengine unajua idea wote tunapata idea hizi hizi wote. Kwa mfano kama sasa hivi wote tunatakiwa tuimbie pombe. Unaona soko linapokuwa gumu. Sasa hivi kuna kipindi unakuja kukuta watu wote mnatakiwa muimbie. Sasa hivi kila mtu anaimbia, huyu atasema kula bia, huyu atasema si bia nini, huyu atasema tungi, huyu atasema nini. Kwa hiyo na mada ya mlevi ndio ile ile, ni moja tu. Mwisho wa siku mnajikuta mko kwenye content moja bila kujua.
Okay. Baddest, wewe umefanya sana, yani ukizungumzia Baddest kwa sasa hivi mwaka huu unasifika zaidi kwenye amapiano. Zimekufaidisha vipi na umeona kuna mabadiliko yote kwenye soko?
Mimi sijafanya sana mapiano mwaka huu. Nimefanya mapiano moja tu ambayo nilikuwa nimeshirikishwa na DJ7 na ili kula bia ndo la pili.
Sarafina sio amapiano na Whozu.
Hapana, sio mapiano, ile sound nyingine kabisa ile.
Sio amapiano. Okay, mtu elezee sasa amapiano zinakuja na zina take over sasa hivi. Kwenye soko zimekaaje na unazungumziaje kuhusiana na Bongo Flava, kwa sababu naona Wakongwe kama wanaanza kuwakataa hivi, unaanza kupiga teke mziki wa Bongo Flava.
Hapana, mimi nachojua Bongo Flava maana yake ni mziki wote utakaotokea hapa kwetu. Yaani si ili mradi mziki tumeuproduce hapa utaitwa Bongo Flava. Umeshaelewa? Kwa hiyo mtu anayesema Bongo Flava ni amapiano, lakini tukishaipiga hapa, tukishaimba Kiswahili itaitwa Bongo Flava.
Hii ni amapiano lakini.
Yaani haitoacha kuto kuitwa Bongo Flava. Itaitwa ni Bongo Flava.
Okay, ni kweli kwamba Baddest apewe heshima ambayo anastahili kupewa, ukizingatia tuseme mwaka jana, kuanzia mwaka jana kuna aina fulani ya muziki ambao umeonekana upo kwenye trend sana, na mtu akitaka kufanya kwanza lazima muite Baddest, atamshirikisha au ataandika. Haupewi heshima yako katika muziki kwa yale ambayo umeyafanya ndani ya muda mfupi, ukizingatia una muda mrefu sana kwenye muziki.
Kwa upande wangu kwanza kitu kikubwa nachopenda kusema kwamba naweza kushukuru kwanza. Kabla sijataka heshima, naanza kushukuru kwa kuleta staili mpya kwenye industry ya Bongo Flava na ambayo watu wengi wakaitumia na ikafanya wafanikiwe na ikaleta magoli kibao. Ila swala la kupewa heshima mimi kwangu naona kama muda, yani kuna time itafika kila mtu atasema anastahili heshima.
Inatokea labda kuna wasanii ambao pia wanakuvunjia heshima kwamba hawaamini kama Baddest ameleta staili hiyo ya mziki ambayo ulianzisha. Tumeona wasanii kama Mabantu wamefanya staili hiyo hiyo, lakini pia tumeona mdogo wako Odong naye kama amepita pita kidogo mle ndani.
Hapana. Kwanza mimi na hao wasanii unaosema wote ni watu wa karibu sana. Yaani sisi sijawahi kuvunjiana heshima na msanii yoyote tangu nimeingia kwenye industry mpaka sasa hivi. Wasanii wote ni rafiki zangu. Kwa hiyo sijawahi kukosa heshima kutoka kwa msanii. Yeah.
Sawa.
Na ikitokea labda msanii amesema kwamba Baddest hajaleta hii style, mimi ndo nilianzisha, utaichukuliaje?
Nitamwambia sawa, kwa sababu kutakuwa hamna namna.
Roho safi.
Huwezi kubishana naye, kashataka sawa, watakaojua ni mashabiki.
Thanks God, leo tunaachia ngoma yetu ya Kula Bia Remix, Vigezo Music featuring Baddest, au sio bana?
Okay.
Yeah, kwa hiyo Tanzania tunaomba support yao hivyo Kenya Mwezi.
Okay, kwa nini ikawa remix, labda nini ambacho umekuona kwenye soko?
Kwanza tutoe shukrani kwa Baddest kwa sababu ni mbali na undugu na ukaribu tulionao, ni mtu ambaye ameona kitu kwetu, kwa sababu wazo la kutoa remix lilitoka kwake.
Okay.
Unaona bana, kuna siku tulikuwa tuna vibe studio kwa Gachi, unaona bana.
Yeah.
Actually tulimkuta. Kwa hiyo sasa katika kumkuta unakuta bana wanaidiscuss ngoma, unajua zile. Kwa nini siweke verse humu? Unajua? Basi unyama.
Yeah, okay, sawa.
Yeah, ilikuwa kama hivyo.
Kuna ngoma imetoka sasa inaitwa Bia Tam, alafu hii ni Kula Bia ya Marioo.
Yeah.
Bia Tam ni ya Marioo, nyie ni Kula Bia.
Ndio.
Kuna linki gani kati ya ngoma ya Marioo na hii ya kwenu?
Sisi hapa kwanza tumeachia EP yetu miezi kama mitatu iliyopita, ambayo tuliachia track ziko ngoma 7 kwenye EP yetu.
Okay.
Ikiwepo na kula bia. Lakini ukiangalia saizi katika maklabu nini amapiano ndo yameshika hatamu. Kwa hiyo watu wakawa kama kula bia linaenda sana. Unaona mwanetu Baddest ukiangalia saizi ni mtu mkubwa, ni watu ambao Watanzania wanamtazama. Akawa amelipenda goma, ameona ngoma kali, na si ukiacha ni wanaye, akaona atu bless verse, tukaifanya remix. Sasa katika kufanya remix tushaachia na chupa ndo tunaliachia leo. Katika kutaka kuachia chupa ndo tunasikia bia tamu, bia tamu, lakini si tunakula bia. Ile bia tamu si tunakula bia. Tutaona ipi italewesha.
Si ndo wazazi
Okay, sasa mmesema kwamba Kula Bia ni ngoma ambayo mlisha rekodi before, sio?
Yeah.
Before ya Marioo, sio?
Ipo kwenye EP yetu.
Okay.
EP yetu tushaachia, ukiingia YouTube pale ukaandika Vigezo Good Music unakuta EP yetu.
Safari, kwa sababu EP inaitwa Safari.
EP inaitwa Safari. Kula Bia ni ngoma ya 6 kwenye EP yetu.
Kwa nini imekuwa remix na isiwe original ambayo pia mliwahi kurekodi before? Mmesema ni remix.
Tulifanya OG. Sasa OG unaofanya ngoma, si ni wasanii tunafanya ngoma nyingi nyingi. Kwa hiyo tunafanya ngoma katika EP yetu sasa hizi ukiangalia amapiano ndo inafanya vizuri sokoni, ukienda maklabu watu wanabeng, na sisi tuliweka Kula Bia katika EP yetu kuangalia soko katika kuweka ngoma tofauti tofauti. Tukaweka amapiano ndo ikawa linatembea sana, Kula Bia Kula Bia. Mwanetu Baddest akaona atie verse kwenye hiyo ngoma, tukaona fresh kizazi. Ukiangalia Baddest sasa naye yuko sokoni anaangaliwa sana, tukaona fresh, tukafanya remix. Katika kufanya remix tushapiga chupa, tukasikia bia tamu.
Ya kuelezea washikaji. By the way, washikaji sasa hivi ndio wanajitafuta, au sio?
Yeah, washikaji zangu, hawa washikaji zangu kwanza wako kwenye hatua nzuri.
Na
Naposema hatua nzuri, yani kuna mtu ambaye unakuja unasikiliza ngoma yake unaona yuko kwenye hatua aliyoko iko nyuma sana. Yaani washikaji kwenye hatua walioko ni muda wote kinaweza kikatokea chochote. Yeah, na tunashukuru Mungu sasa hivi Tanzania watu wakiwa na vipaji vinaweza vikaonekana hata vikiwa mtaani. Tunaona kama wakina Lodi, wakina nani, watu, hata mimi pia inatokea.
Hata wewe pia
Sasa hivi inawezekana mimi watu wanifahamu, niko Mbeya nikatoa goma kali mkacheza Tanzania nzima. Kwa hiyo cha msingi tu nachowasihi pia wasilewe sifa,
piga kazi.
wapige kazi.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.